Welcome back to News Desk. We continue, and it's been a week since learning resumed in schools across the country. Grade 7 learner Milka Kochwa has never gone back to school due to a strange illness that has crippled her academic journey for the last 6 months. Kochwa, a student from Namulungu village in Matungu constituency, Kakamega County, has been bedridden for more than 6 months, with the family still struggling to establish the cause of her illness. The family has been unable to afford to accord her Medicare, as it took the intervention of locals and MCA Frederick Watitwa for the girl to be admitted at Eldoret Referral Hospital, where she is now undergoing treatment.
Tangu juzi nilisikia kama analialia, akiendelea hivyo, akisimama hajiwezi, akiendelea hivyo tumbo ikafura, ukimwamsha hajiwezi.
Vile vile namna hivyo sasa tumbo ndio iliingilia kwanza kufura. Sasa ilipeleka Namulungu kwa dispensary, walitransfer mimi, walipeleka Matungu. Kufika Matungu walisema iweke kwa Kisere, ndio iliweka kwa Kisere Matungu. Sasa kurudisha majibu, sasa waliniambia waenda kwa skani Bungoma.
So nikapata ripoti kwamba mtoto ni mgonjwa sana na amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na wazazi wanahitaji usaidizi. Baba yake ni mtu ambaye hajiwezi, ni mtu ni bubu, haezi ongea na familia haijiwezi kumtibu. Sasa mimi nimechukua hiyo hatua ya kuja kutembelea familia na kuhakikisha kwamba mtoto anaenda hospitali na anaenda kutibiwa.
A family in